Mwaka jana mnakumbuka kwa mbwembwe zote mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali aliwasilisha ripoti yake Ikulu pale, au hamkumbuki? Tukaambiwa kuanzia sasa huu ndio utaratibu, hakuna mambo kuwekwa kizani. Lakini kumbe kwa sababu ripoti ile ilikuwa inahusu mwaka wa fedha kabla bwana mdogo hajaingia madarakani. Sasa ripoti ya mwaka huu ambayo inahusu mwaka wake wa kwanza imewasilishwa kimya kimya, watu wamejifunika mabuibui, hamjaisikia popote nyinyi. Tumeona picha tu Ikulu pale anakabidhi, tukaona zile mbwembwe ziko wapi? Na huu umekuwa ndio utaratibu hapa kuanzia mwaka jana, na kwa upande wa bara umezoeleka. Kwa nini umeachwa ghafla? Lakini ripoti imeambiwa inawasilishwa Baraza la Wawakilishi baada ya kuwa waziri mhusika keshawasilisha Baraza la Wawakilishi, mbona mpaka leo haijawekwa hadharani? Sasa hii ripoti hii pamoja na ripoti ya mkaguzi wa Jamhuri ya Muungano kuhusu pesa za COVID ambazo Mama Samia alizitoa kwa Zanzibar, na katika hilo tunamshukuru sana Mama Samia, lakini fedha zile zimechezewa, zimevurugwa vurugwa. Hayo nitakuja kuwapakulia paje tukijaliwa.
Kwa hiyo kwa kukosa muda tumeona tupokee kwa njia hii ili tuziwahishe kwenye Baraza la Wawakilishi, lakini tutatenga siku maalum ya kuja sasa kuitoa ripoti hii hadharani kwa wale wadau wote wanaohusika ili tuendelee na utaratibu wetu ule ule wa kawaida. Kwa hivyo nitamwomba waziri aifikishe kunakohusika ili tuwe ndani ya muda unaotakiwa, alafu nitapanga muda mwafaka ili sasa tuje tuzungumze na wadau wote.
Kwa mujibu wa kifungu 112 kifungu cha 5 kinamtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali awasilishe taarifa yoyote ambayo ataikagua aweze kukuwasilisha kwako ili hatua nyingine ziendelee. Mbele yako hapa tuna ripoti saba. Tuna ripoti ya serikali kuu kwa maana mawizara na taasisi zote. Tuna ripoti ya mashirika na taasisi zinazojitegemea. Tuna ripoti ya idara maalum pamoja na wote ambao walikuwa chini ya idara maalum. Lakini tuna ripoti ya mifumo ya TEHAMA yote ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia tuna ripoti ya mashirika ya umma. Lakini pia tuna ripoti ya ufanisi ambayo tumekagua kwa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tumefanya ukaguzi huu kwa sekta ya afya, kwa sekta ya elimu, kwa skuli zote zilizojengwa, skuli 12, lakini pia tumefanya ukaguzi wa skuli ile ya Boleo ambayo tulinunua, lakini pia tumefanya ile ukaguzi katika skuli zile ambazo tumefanya matengenezo, lakini pia na matengenezo ya vyoo na sehemu nyingine zote tumefanya ukaguzi huo na tumeonyesha yale yote ambayo yalibainika katika ukaguzi huo.